Gari. Kumbe mambo yana faida sana.
Wache watu walukeluke wapige kelele, wana maslahi nayo.
Kumbe mambo yana faida sana.
Na ikifika nitakwambia ni gari ile pale mpaka meli iliyobeba BL namba naijua.
Na ina maslahi.
Na kama huyu mtu ananielewa saizi anabisha aseme Kisugu muongo, nimtumie BL namba ya gari yake. Kanunuliwa mtu gari. Takosa kupambana kwenye maiki.
Hatari. Kisugu, tuzungumzie kitu kimoja pia. Msimamo wenu mmeshauzungumza. Umezungumza kwamba kwenye hili sakata la FIFA baada ya kutoa hapa nchini na asilimia 96 kwamba kila mmoja sasa hivi tuuangalie mpira wa Tanzania na sio mambo binafsi. Hatuwezi kuweka mambo kando binafsi kwenye hili na tukaona maamuzi mapya ya Simba kuamua sasa kutoa msimamo mwingine tofauti na ambao waliotoa tarehe 12 kwa ajili ya mustakabali mzima wa Tanzania.
Mimi nafikiri swali lako zuri sana, lakini sio wa Simba ndio na mamlaka kulijibu hili swali, kwa sababu wao ndio wanaandika barua. Sisi kama mashabiki na wanachama tunawapa support kwa sababu wako madarakani. Wao kama wakiona vingine wanaweza wakaja, lakini niwaambie tu viongozi wa Simba hawako pale kwa maslahi yao, wako pale kwa maslahi ya nini? Ya Simba. Na Simba ni jina, lakini nyuma ya Simba kuna nini? Kuna watu. Lazima wasikilize maneno ya mashabiki na wanachama wao, nini wanahitaji juu ya hii mechi.
Yes. Hivyo ina maana kabla hawajafanya maamuzi yoyote kwenye tofauti na ule msimamo ambao waliutoa, ni vyema wakawashirikisha wanachama na mashabiki kabla ya kuja mbele na kutoa maamuzi yao.
Hakuna sababu ya kuwashirikisha kwa sababu tayari tumeshawaamini. Yaani kumchagua kiongozi tayari umeshatengeneza na nini? Imani. Maana yake anakwenda kuliamua lile, si kwa matakwa yake, anakwenda kuliamua lile kwa sababu maslahi mapana nini? Na Simba. Sisi tunaelewa vizuri. Na ndio maana sisi wana Simba baada ya ile barua kutoka tarehe 12 hakuna barua nyingine tufanyaje tulioiona, ambayo barua hii tulitegemea kama ingekuwa inatoka kwenda kuyakana maneno ya tarehe 12, kana kwamba wenzetu walivyokwenda kuikana barua yao. Tunasimama na barua ya tarehe 12.
Tunasimama na barua
ya tarehe 12. Waswahili wanasema huruma sio nini?
Sio malezi. Kama Kisugu, uko tayari kuona msimamo wa tofauti na huo, ukiachana na viongozi ambao mmewaamini wanaweza kufanya maamuzi kwa ajili yenu?
Mara nyingi nikiwa kwenye mic huwa sipendi kuzungumza kama Kisugu. Napenda kuzungumza kama mwanachama wa Simba. Na mwanachama wa Simba, slogan ya Simba nguvu Akisema Simba wa Tabora ndio amesema Simba wapi?
moja.
Dar es Salaam. Tunasimama na barua tarehe 12 kwanza. Kama kuna vinginevyo uongozi utatuambia.
Nimekuelewa. Kisugu, leo mna mechi dhidi ya Ken Gold. Hawa ni timu ambayo tayari imeshuka daraja. Tuzungumzie huu mchezo. Unaenda kuwa ni rahisi kwa upande wenu kwa sababu ya status ya Ken Gold wanashuka daraja, ama kuna ugumu mnaweza mkaupata kwenye huu mchezo, maana mnazihitaji sana hizi alama tatu?
Mimi naamini kwenye historia mwaka huu ukiondoa fainali ya shirikisho Simba na Berkane, naamini Simba mechi nyingine ngumu anakwenda kucheza ni leo dhidi ya Ken Gold. Mimi binafsi, yaani ukiondoa na mechi ya Berkane, mechi ambayo mimi naamini Simba anakwenda kucheza ngumu kwenye maisha yake ni mechi ya leo dhidi ya Ken Gold. Tunakwenda kucheza na timu ambayo tayari imeteremka daraja. Tunakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wale wa Ken Gold wote wa mwaka huu hawajui hatima yao ya kesho, lakini wanajua mechi ya leo ndio inatupeleka sisi sokoni, aidha tukanunuliwe au biashara ikafanyaje ikaisha. Kwa hiyo wachezaji wa Ken Gold watakwenda kupambana ili kwenda kuwashawishi watu wengine, kwa maana wajiweke sokoni ili waweze kununuliwa na timu nyingine. Maana yake lazima hiyo mechi itakuwa na nini? Ugumu ndani. Sisi kama Simba tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu. Tutabaki kwenye dua na sala. Mwalimu Fadlu anajua, wachezaji wanajua majukumu yao. Mimi na imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba Simba anapata matokeo mazuri. Na watu wa Simba tunaamini point tatu zinapatikana kwenye pichi dakika 90. Point tatu hazipatikani kwa maneno kana kwamba kama alivyofanya Kulwa na Doto, kwamba leo Kulwa lazima amfunge Doto na Doto atakwenda kumfunga Shabani ili maisha yafanyeje? Yaende. Ziko mechi matokeo tayari zinajulikana.
Mechi gani hizo?
Yanga leo anakwenda kumfunga Prison ya Mbeya, hakuna siri. Na Prison ya Mbeya mechi ya mwisho anakwenda kumfunga Singida. Baki na Mike. Ndio.
Kwamba Yanga
Yanga anakwenda kumfunga Prison, wala hilo shaka halina. Kwa upe Na Prison anakwenda kumfunga Singida, maisha yaende.
Prison. Unamaanisha ni familia?
Ana do. Ushacheza mchezo.
Hatari hayo mambo.
Yes. Huo ndio kweli, hakuna mtu ambaye ana yake ukataa. Lakini kikubwa lazima niseme tuombee dua timu yetu, waende wakapambana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri.
Asante KISUGU.
Asante sana.
Shabiki na mwanachama wa Simba ambaye tumezungumza naye mambo mengi zaidi. Ukitazama tumezungumzia naye kuhusiana na hili sakata linalozungumzwa la FIFA kutua Tanzania kwa ajili ya kufanyia uchunguzi TFF kwa mambo mengi ambayo yanaendelea, na ametupa kwamba ni uhakika 96% baada ya yeye kufuatilia hili sakata kwamba mambo ndivyo yalivyo. Kikubwa ni kuombea hili jambo lisiende kuleta madhara kwenye ligi yetu hapa Tanzania. Lakini pia tumezungumza naye kama kuna moto ambao unasikika ndani ya Simba, lakini mambo yako vizuri na wao wanasimama na barua ya tarehe 12 ndio msimamo wa klabu kuelekea tarehe 25 ya Kariakoo Derby ambayo imepangwa upya. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny Junior pamoja na Lobi mwenyewe. Asante.